Na si fimbo tu, bali ni silaha. Na leo ndo mwisho wako. Upo? Nimechukua hii chombo kwa ajili yako na kwa ajili ya huyu bwana.
Chini ya ulinzi. Weka silaha chini.
Karibuni jamani.
Asante sana. Habari za saizi mama?
Salama, vipi hali?
Salama.
Karibuni.
Asante sana. Bila shaka kwa maelekezo tuliopewa na ramani, wewe ndiyo Mama Joani.
Ndo mimi.
Okay, asante. Nashukuru kufahamu, asante sana. Unamfahamu mtoto wako Joani na Katamwa?
Mama, ni watoto wangu.
Okay.
Joani mwanangu, Katama mkwe wangu.
Okay. Yes. Okay. Basi napenda kutaarifu kuwa kuna tukio limetokea nyumbani kwao na Katamwa na mke wake hawapo. Ni tukio la mauaji na mtuhumiwa tumeshamkamata, yupo kituoni. Hivyo basi nakuomba twende eneo la tukio kwa ajili ya maelezo zaidi.
Mwanangu, nani tena huko?
Mama, mama tulia kwanza.
Mama, ninaomba twende eneo la tukio kwa ajili ya maelezo zaidi.
Tenda. Piga pindwa. Taa mkuu. Kati. Chuchuma. Chini.
Erika.
Dada taratibu, mama naumwa.
Twende.
Judi mwanangu, Judi wangu, Judi umeenda mama, Judi umeenda.
Mama pole basi.
Jamani wewe mwanangu, yuko na wawili tu.
Mdogo wangu mimi.
Wawili mama.
Sikujua mimi.
Wifi yako alisema amekupa kichwa gani?
Nisamehe mdogo wangu mimi.
Kumbe kakuua mama. Kumbe kakuua mdogo wa mwanangu wewe. Mdogo wako. Judi mama, Judi umeondoka umeniacha.
Mr. Chanda.
Mungu wangu. Umempa baba.
Njoo.
Joani, Joani nini hiki? Nini hiki Joani? Umemchukua mdogo wako. Ndo hiki. Haya ndio matunda yake. Kama ulikuwa humtaki mdogo wako, si ungenirudishia mwenyewe Joani mwanangu. Unaniita Joani, matokeo yake unanifanyia mambo ya ajabu Joani.
Niambie mkuu.
Kazi nzuri sana.
Asante sana mkuu.
Vipi katika kazi yako, hamna aliyejeruhiwa?
Ah, hapana. Kama unavyomwona udada huyu ndio alikuwa anataka kufanya mauaji, ila bahati nzuri tulimwahi. Majambazi wengine tumeweka selo.
Basi maisha, kazi nzuri.
Sawa.
Singeto mdogo wako sasa ndio huyo amelala. Amelala mwanangu. Amelala.
Mama basi, mama pole.
Amelala. Amelala mwanangu.
Mama.
Kinachofuata ambaye anatakiwa kukamatwa ni Joan na Katamwa.
Katamwa.
Watiwe ndani.
Sawa mkuu.
Asante, kazi nzuri sana.
Asante. Hey mama, sikizeni kidogo.
Yaani haya ndio matokeo Joani. Nakuja kwako wifi yako ananifukuza. Kumbe mtoto wangu kamuua. Ananiambia kampandisha gari mwanangu. Kumbe mwanangu kashamuua. Joani.
Hey mama, naomba kelele zipungue.
Nisamehe mama. Uvumilivu unanishinda. Nisamehe mimi. Uvumilivu mama unanishinda.
Ndugu marafiki, naomba muondoke na huyu mama, atakapohitajika tutamwita. Watumiwa wetu hapa ni Joan na Katamwa. Waliobaki shukrani sana.
Isbuguza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, wewe mwenyewe ukafurahi na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha. Kumbe mimi nikiondoka, wa mwenzangu najidai. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana